Oh yes, ndugu yangu mtazamaji, mimi kwa majina naitwa mwalimu na mwanasaikolojia ya jamii Emmanuel Feruzi. Kwa leo nakuletea kitu kimoja cha msingi sana katika maisha yetu ya kijamii. Tufahamu jambo moja, mwanadamu anaishi duniani na dunia inatunzwa kwa maisha ya wanadamu. Hivyo, ili maisha yaweze kuendelea, kila mwanadamu anamhitaji mwingine. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza kuishi peke yake. Tunahitajiana. Na ili uweze kuishi, tunahitaji vitu viwili ambavyo kuna mwanasaikolojia mmoja na motivational speaker anaitwa Joel Nanauka. Nampenda sana huyu mtu na kuna concept moja amewahi kusema, anasema mwanadamu anahitaji vitu viwili. Anahitaji contact na anahitaji network. Kupitia contact na network unaweza kuishi. Mtoa huduma unaweza kutoa huduma, lakini pia kama ni mtu ambaye una kipawa chochote, basi kile kipawa unaweza kukitumia. Contact ni watu unaowajua, watu unaowafahamu. Hawa wanaweza ikawa mlikutana sehemu yoyote, mliwahi kufanya jambo kwa pamoja, mkabadilishana namba, ama vyovyote vile. Lakini mmewahi kuwa pamoja ama una taarifa zao. Kiufupi, wewe unawafahamu. Na usidhani watu unaowafahamu ni lazima wakufahamu. Hapana. Unaweza ukawa unamfahamu mtu, yeye hajui hata kama unamfahamu, lakini wewe ndio unayemkumbuka na wewe ndio una mawasiliano yake. Hivyo kama wewe ndio unamkumbuka na wewe ndio unayemfahamu, basi yule ni contact yako, anakuwa kwenye kundi la contacts. Okay. Kundi la pili unalolihitaji ni network. Network ni kundi la watu ambao wanakufahamu wewe. Usichanganye na contacts. Wewe unaowafahamu ni contacts. Wale wanaokufahamu ni network. Hao wanaokufahamu wanakukumbuka, na si lazima wakumbuke jina lako afu waite network yako, bali wanakumbuka ni tatizo gani unaweza kulitatua, ni thamani gani unaweza kuiongeza. Hayo mawili ni ya msingi sana kwenye maisha. Hivyo wakiwa na tatizo au changamoto ambayo wao wanajua na wanaamini wewe ni kati ya watu wanaweza kutatua hiyo changamoto au hilo tatizo, tayari ni network yako. Wanajua ni thamani gani unaweza ukaongeza kwenye maisha yao, kwenye shughuli yao, kwenye kampuni yao, kwenye taasisi ama kwenye jambo lolote wanalolifanya. Kama wanaweza kukukumbuka wewe na wakaona unaweza kuchangia jambo, basi hao ni network yako. Ndugu yangu, katika maisha, ongea na watu, ishi na watu vizuri, shirikiana na watu, jitahidi kuzungumza na watu ili uweze kupata vitu viwili. Upate contacts na upate network. Kupitia hayo, ujuzi wako utafanya kazi, impact yako itaonekana kwenye jamii na utaweza kuona thamani yako inatambulika, nawe unaishi salama na ukiona unatenda yale yanayopaswa. Asante sana, mambo mengine tutazungumza zaidi. Fuata akaunti yangu ya Emmanuel_Feruzi.
@Emmanuel_Feruzi. Narudia tena, @Emmanuel_Feruzi huko Instagram. Ukiingia Facebook angalia Emmanuel Feruzi, utanipata tuweze kushirikiana kwa mengi. Asante sana.